Yesu asema mtu
Vigelegele na makofi kwa Mheshimiwa Antoni na familia yake. Oh.
mimi nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo.
Uko sawa baba. Leo hatuna ajenda ya halmashauri.
Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu.
Leo tuna ajenda ya kwako tu. Ah.
Yesu asema mtu akinitumikia na anifuate, mimi nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo.
Makao vigelegele. Familia ya Kubilinga naomba tukajiandae.
Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu.
Familia upande wa bwana harusi naomba tukajiandae.
Yesu asema mtu akinitumikia na anifuate, mimi nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo.
Makao vigelegele, kina mama vigelegele.
Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu.
Uko sawa. Uko sawa mheshimiwa. Ah. Twende wote.
Tumika, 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 uheshimiwe na Bwana.
Ah, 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 ah. Antoni. Haleluya.
Tumika, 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 uheshimiwe na Bwana.
Tumika. Tumika. Ah, ah.
Tumika, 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 uheshimiwe na Bwana.
Wapi vigelegele wa mama, vigelegele wa maya. Walete wazazi na ndugu wote upande wa bwana harusi. Kishindo cha wakoma. Kina mama kwa ajili ya wazazi.
Kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
Wapi mzee Kubilinga?
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Haleluya. We
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
mkurugenzi, huyu ni mfanyabiashara ndani ya halmashauri yako aliyetangulia, huyo anaitwa Membi au Kubilinga. Ukiwa tunaingia pale pa kuingilia magari hapa unamuona.
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote.
Vigelegele wa mayo. Ni mlipa kodi mzuri tu wa TRA huyo. Nyuma yake yuko mama Kidana,
Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami.
lakini mama Nebi mdogo wake na mama Jibulika yupo, mama Swepa.
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote.
Aha. Vigelegele kwa wageni. Kamwa tembea.
Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami.
Vigelegele kwa wazazi.
Walipokaribia kambi la Washami, wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Wapi mama wa bwana harusi? Oh. Bebe. Wanakichamo. We, twende wote.
Walipokaribia kambi la Washami, wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Vigelegele wana makao, vigelegele wazee. Cha wakoma.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
Twende.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Jela.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Leo ni kwa Wasabato mwana wane Majija. Zawadi ya wazazi. Alafu Mhuli yuko hapo. Wote nawajua mzee Gamala. Wote nawajua, sema tu. Irene Saruni upo? Wote tembea. Leo Robert Mhuli ni kwa Wasabato, twende nao. Jela.
Mke sio kiatu cha kujaribisha jaribisha mguuni, wala mume sio kipaza sauti cha kupigiwa kelele.
Ukalucha kalucha uke babe lero.
Pendane, pendane, amani ya Bwana iwe ndani yenu.
Vigelegele wa mayu, vigelegele.
Pendane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Mke sio kiatu cha kujaribisha jaribisha mguuni, wala mume sio kipaza sauti cha kupigiwa kelele.
Msiende kukaa, msiende kukaa, msiende kukaa. Naomba tusimame hapa hapa stejini.
Pendane, pendane,
Tunasimama hapa hapa stejini.
amani ya Bwana iwe ndani yenu. Amani ya Bwana iwe ndani yenu. Ni mpango mtakatifu tangu
Asante, asante. Naomba niwakaribishe wote tuje tupate kajua kidogo na wazazi. Walete Wasukuma wote tucheze pamoja.
Maelezo watayaleta wenyewe tu.
Wote, wote.
Ni sandare munyamalelo ni sandare. Ni sandare gentleman ni sandare. Ni sandare munyamalelo ni sandare. Ni sandare gentleman ni sandare.
Wasukuma oyo!
Nalihomamba chatuhaga bongwa chaha. Abizitano mkubwa na wanawe. Au linzugi batano abalingi. Ulubo umona dikwa. Temyose. Nali temyose aye temyose hembu jambi. Pitona nabile kumadini.
Watu wapate burudani DJ.
Abamwe bakahawa babirikana buyombela.
Wasukuma vigelegele.
Chengela wakusikitikaga sana, anamwonea huruma mwanalimi.
Mbasha Studio.
Sala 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 iya. Sala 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 iya. Mwelewe baba, mwelewe baba, mwelewe baba, mwelewe baba. Hey, bebe, sala. Hey. Hey. Umwana wa shukru njegera umwene onyalile nukwekela ketulwiza kuki. Ogobiza nshenga nawe. Akwikwaga mihayo twegege. Goti honigo. Hey. Kokwekongeja kujoronjiwa.
Vigelegele wote, vigelegele.
Noshinyo njegere na wanyanya. Alihonene komando ogunsala tu wanalimi. Hey.
Mwanikole mela kesho kujano namba ni weskonzo. Mwanikole mela kesho kujano namba ni weskonzo. Ukomando haduhoki ukomando mbazu. Ukomando haduhoki ukomando mbazu. Yo! Mario! Lelo hamuli lulu. Oya kanuku kanya lulu. Angela keduche. Ah.
Cheza wote, cheza wote.
Wenyewe. Che! Yasimintaka wapashanga original. Yene yemile moiseye.
DJ Kamatanja, sherehe safi.
Nisetoka bayatene.
Piga vigelegele. DJ warudishe, DJ warudishe wakakae.
Yene kanake gute tajiri omaru pesa zina wenyewe.
Wageni walikwa, mabibi na mabwana, sherehe safi. Mgeukie jirani yako mwambie umependeza. Karibu kwa Mheshimiwa Antoni. Niombe sasa niwalete kwenu mates wetu wa leo kwa ajili ya kusafisha njia tayari kwa ujio wa maharusi wetu. DJ,
Amani ya Bwana iwe ndani yenu. Amani ya Bwana iwe ndani yenu.
wote naomba tuongoze, wote naomba tusiende kama tuko kanisani.
Yahitajika hekima kuitunza hadi kifo, iwatenganishe. Yahitajika hekima kuitunza hadi kifo, iwatenganishe. Ndoa ni mpango mtakatifu tangu Edeni. Tena ni baraka mwema utokao kwa Mungu. Yahitajika hekima kuitunza hadi kifo, iwatenganishe. Yahitajika hekima kuitunza hadi kifo, iwatenganishe.
Wakati huo niombe washenga waandaliwe, best man and best lady.
Twawatakia baraka maishani mwenu, mdumu milele kwenye upendo wa Yesu. Ni Mungu aweza kuwalinda.
Ongeza mwendo, ongeza mwendo, watoto wazuri, ongeza mwendo.
Twawatakia baraka maishani mwenu, mdumu milele kwenye upendo wa Yesu. Ni Mungu aweza kuwalinda.
Shika hekima kuitunza hadi kifo kiwatenganishe, tuwatakia baraka maishani mwenu, mdumu milele kwenye upendo wa Yesu. Ni Mungu aweza kuwalinda, tuwatakia baraka maishani mwenu.
Asante studio. Naomba tuwapongeze kwa makofi na vigelegele. Niombe maharusi waandaliwe. Tumetoka mbali mbali sana. Ongeza mwendo. Best man and best lady.
Asingekuwa yeye Mungu wetu, tungeweza nini? Tungeweza nini? Basi hatuna budi kusimama mbele ya
Ongeza mwendo, ongeza mwendo.
Tushuhudia
Maharusi naomba waandaliwe.
aweza yote. Hakika tumetoka mbali, mbali sana, hata twashangaa tulivyofika hapa. Asingekuwa yeye Mungu wetu, tungeweza nini?
Tembea.
Tungeweza nini? Basi hatuna budi kusimama mbele ya mataifa tukishuhudia, oh, kwamba Mungu aweza yote.
Vigelegele kwa ajili ya best man and best lady namna hiyo. Yes.
Kila mmoja wetu yeye kivyake, kama angepewa nafasi kusimulia na kueleza ilivyo mbali Mungu amemtoa, utabaki mdomo wazi.
Kivyake. DJ Nta, asante. Ombe sasa niwalete kwenu ambao wametukusanya hapa jioni ya leo. Si wengine ni Maduhu pamoja na Frola. Naomba nisikie vigelegele ya kina mama. Namna hiyo.
Wana makao vigelegele.
Maharusi karibu. Ona. Amefanya kwako Frola. Vigelegele wanawake wote. Ni yeye, ni yeye mama. Amefanya Mungu. Ni yeye, ni yeye. Amefanya. Vigelegele kina mama. Amefanya kwako. Ni yeye, ni yeye. Vigelegele kina mama, vigelegele namna hiyo. Maduhu pamoja na Frola karibu.
Kwa mkono wako Baba umenibariki.
Tembea. Mimi tembea namna hiyo.
Kwa mkono wako Baba umenibariki. Hayakuja kunitoa uhai, yalikuja kunipa imani ya kukuamini.
Hayakuja kukuumiza. Namna hiyo. Makofi na vigelegele kwa maharusi.
Nitakushukuru kama nikipata leo.
Namna hiyo Frola.
Nitakushukuru nikikosa kesho.
namna hiyo Namna hiyo bi harusi wetu. Oh.
Mimi ninachojua we una upendeleo.
Hana upendeleo mama.
Na fahamu zako zimenizidi upeo.
Vigelegele kina mama.
Kumbuka na mimi, mbona siamini, nitakulipa nini?
Amekukumbuka Mungu. Hauamini mama. Utamlipa nini Mungu?
Leo zamu yangu, umenikumbuka na mimi, mbona siamini, nitakulipa nini?
Ni zamu yako Flora. Yes, vigelegele kina mama. Yes. Yes. Tembea Flora. Usijali Flora. Yes, namna hiyo. Kubiringa huko sawa.
Kisikia ni harusi tufurahi,
Binti amelia machozi ya furaha na kijana anamfuta machozi mke wake.
maana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali,
Ni vingi. Vigelegele kina mama, vigelegele.
mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi.
Namna hiyo. Safi kabisa.
Hamjui Mungu sitaki.
Sitaki.
Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu.
Wageni walikuwa mabibi na mabwana. Maharusi tunao hatuna? Naomba nisikie vigeregere basi kwa ajili yao. Kwa kweli hata kwa kuangalia tu hata tembea yao ni wanyenyekevu, ni wacha Mungu. Kwa kweli mzee Kubilinga pamoja na mama, kama ni mkamwana mmepata. Naomba tumpongeze kwa makofi na vigeregere. Ni binti wa kiroho, anatoa machozi kwa kumshukuru Mungu wake kumpatia mwana. Unajua wanaume ni wengi wanapita barabarani wamevaa suruali, lakini wakukusemesha kwamba nipeleke mahali kwenu ndiyo changamoto. Lakini Flora amempata Maduhu, kijana wa Kubilinga, firstborn, kijana msomi kabisa, lakini akaona ajinyakulie pisikali ile pale kutoka makao kwa mheshimiwa. Namna hiyo.
Oh, papa.
Bi harusi pambe si pambe. Bi harusi anayo macho atakayoyafumba akimwombea mume wake. Bi harusi anao mdomo utakaopepeswa akilalamika kwa Mungu wake akimwombea mume wake apate mafanikio. Lakini binti ukimwangalia hata mwondoko wake ni mwondoko wa kuelekea mbinguni, sio wa kupotea duniani. Lakini anao mwendo ambao kimsingi utaleta faraja kwa kijana na sio kumpatia kelele na kero. Lakini binti yangu, hongera kwa kupata mwanaume mwenye rangi ya hela. Hongera kwa kupata kijana ambaye, na siku zote mwanaume akiwa anacheka cheka sio kanuni, ni tabasamu la self contained. Kijana mchakarikaji, kijana mpambanaji, kijana msomi, kijana mcha Mungu, kijana anayemeza mate taratibu akisema ya nini muda unazidi kwenda kwa haraka. Lakini kijana wangu, binti yangu, hebu mgeukie mume wako na umwangalie tu kwa jicho la kiroho zaidi na sio la kimwili. Lakini Maduhu, kama hautajali, hebu muwao tu kwa wao la Waefeso tafadhali. Yes, namna hiyo. Katoto ni kapole kweli kweli, namna hiyo. Asante DJ. Kubiringa anataka asinzie sasa hivi. Kwani hamjaona? Yaani wao unang'ang'ania dakika 2. Wao linapigwa shasha. Unamaliza. Lakini hongera kijana wangu. Haikuwa rahisi hasa kumpata mtoto kutoka kwa Mheshimiwa Antoni. Mtoto yani Flora, mshukuru Mungu wako. Unapokuwa unaomba mama, omba kila wakati ukisema asante Mungu. Unanitoa kwenye mafuta kujubira kutambukira mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, niombe sasa nimlete Mheshimiwa Matendele aje aseme neno nasi tuendelee. Na baada ya Mheshimiwa Matendele nitamleta mchungaji wetu aombe. Karibu.
Pendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mola yasema. Asalamu alaykum. Harusi imependeza haijapendeza? Antoni amependeza hajapendeza? Mke wa Antoni amependeza hajapendeza? Mnakubali amependeza? Kwani mmemuona? Kama mmemuona sawa, inapendeza. Ndugu zanguni waalikwa, nichukue nafasi hii ya kipekee kwanza kuwashukuru nyie kwa kukubali na kuitika kuja kwenye sherehe hii. Mbarikiwe sana. Familia ya Bwana Antoni inayo furaha sana kuwakaribisha na kualika tujumuike pamoja, tusherekee pamoja. Mimi sio msemaji, nimepewa maiki hii niweze kumkaribisha mchungaji atuweke mikononi mwa Bwana ili sherehe hii iweze kwenda kwa upako zaidi. Tuweke mikononi mwa Bwana ili tuweze kuendelea na shughuli hii. Karibu sana.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa siku hii ya leo. Watoto wako tunaendelea kulishukuru jina lako tangu Ulipokuwa pamoja nasi siku nzima ya leo. Endelea kuwa pamoja nasi sasa katika programu hii ambayo tunaenda kuanza wakati huu hata mwisho. Uwepo wako ukae pamoja nasi. Tunasema asante kwa kuwa yote yatafanyika kwa amani na utukufu wa jina lako. Amina.
Tulibaniwa. Naomba DJ walete kwa wimbo wa Kisukuma dakika 1 wacheze na Maduhu pamoja na Flora. Baada hapo tutaenda sasa, sitawaita tena kucheza jamani, mtanihurumia. DJ walete. Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni.
Studio.
Vigelegele. Vigelegele wote, vigelegele. Lupundo DJ kamata, asante. Sherehe safi. DJ warudishe, DJ warudishe hakika.
Tumsifu Yesu Kristo. Mhola ya Seba. Kwanza napenda kuwashukuru kwa kuweza kujumuika nasi wakati huu. Bwana Mungu aweze kuwa pamoja nanyi.
Amen.
Ni jambo kubwa sana kukuta umati wa watu namna hii. Nikijiangalia mimi najiona kama mtu kawaida, lakini Bwana ni mkubwa sana.
Amina, amina, amina.
Ningependa kumtambulisha mke wangu.
Yaani akisema mke anaangalia kwanza kwingine, maana hutaki kumwangalia mke wako machoni. Ndio.
Anaitwa Flora Pascal Emmanuel.
Makofi kwake. Safi kabisa.
Ndiye aliyeweza kutuleta hapa.
Ndio.
Na kutukutanisha pamoja nanyi.
Okay, maana alikukubali.
Lakini kwa ukubwa zaidi, wazazi wangu popote mlipo.
Imetosha. Yaani kwa kweli haya mambo ni changamoto, yanahitaji orientation. Okay, lakini naomba nitambue ndugu wote na watu wote kutoka Mwanhuzi walioongozana na familia ya Kubilinga, simama juu namna hiyo. Oh, hongereni. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo.
Amina.
Napenda kumtambulisha mume wangu kipenzi, Maduhu Membisaye.
Yaani, asante. Alafu wewe bado umebahatisha mwanamke ambaye kila saa anataka kule mume wangu naomba matumizi. Yaani una kama sina, na maisha yanaendelea. Ukitambulisha wazazi wako.
Napenda kuwatambulisha wazazi wangu walezi popote walipo, naomba wasimame.
Wako huku mama, wako huku. Usijali. Mzee Antoni, pokea mibaraka hiyo. Yaani mtoto analia machozi. Akifika tu kwa familia ya Mzee Antoni, yeye ni kulia, ni haamini yani. Usijali, usijali. Naomba muige watu wote mlioko hapa. Machozi yale si bure. Yaani akitaja kwa Antoni tu pamoja na mke wake, mtoto analia. Naomba nipate mtu mmoja huko afanye utambulisho. Maanake mimi mwenyewe huwa sijiwezi.
Ya yote niwashukuru wote ambao kwa namna ya pekee mmeweza kujumuika nasi katika sherehe yetu hii ya harusi. Sio jambo rahisi. Leo ni siku ya kazi, lakini tumeona baadhi ya watumishi wetu wa halmashauri wako hapa wakiongozwa na mkurugenzi wetu, lakini tumeona waheshimiwa madiwani wako hapa. Yote hii na nyinyi ndugu zangu wenyeji wa makao pamoja na wapiga kura wangu wa kutoka katika kata yangu ya Mwangudo, Iramba Ndogo, Sungu pamoja na nafikiri Iramba Ndogo, Sungu na wenyeji makao na Mwangudo pia. Jamani, mimi sina neno la kusema zaidi ya kuwashukuru sana. Lakini nimejifunza jambo moja. Duniani hapa tupende kuishi na watu vizuri. Mtaji wa kwanza wa mtu ni namna anavyoishi na watu jamani vizuri, si ndio eh? Nimemuona Mungu katika shughuli hii na yote haya nimeona ni kwa sababu ya mapenzi yake. Hapa nina baba yangu mzazi.
Tena mioyo yao ikaburudika.
Huyu ndio baba yangu mzazi na yeye ndio ametulea, maana sisi mama yetu alituacha mapema sana tukiwa bado wadogo, lakini namshukuru Mungu kwamba ametulea na ametufundisha maadili mema, na ndio maana leo tuko mbele yenu. Lakini napenda tu kumtambulisha, nafikiri mke wangu kuna watu hawamfahamu hapa. Mama Ana, njoo. MC, naomba nisipoteze muda. Hawa wote ni ndugu zangu. Kwa hiyo naomba tu kwa pamoja tu mpunge mikono kwa kuwakaribisha wageni katika mnani wetu. Lakini nina baba mkwe wangu Mzee Samuel Petro ambaye ni baba mzazi wa mke wangu.
Hao wacha tuwaone maana
bahati mbaya sisi wote hatuna mama zetu. Mama zetu walishatangulia.
Yeah.
Lakini tumebakisha wazee wetu wako.
Oh, yeah.
Niseme tu kwa upande wa sanzi wangu, huyu binti labda mkamuharibu nyinyi wenyewe, lakini anatoka kwenye mikono yetu akiwa salama. Lakini hata huyu mama alikuwa anajiuliza mara mbili mbili, maana ulikuwa ukimwachia nyumba umeacha kwenye mikono salama, lakini pia ni mchapakazi, uongo mbaya, anafanya kazi sana mtoto huyu, hachoki, mpaka kuna wakati tunamzuia kwamba hebu pumzika sasa. Tumekaa naye kwa upendo sana takriban miaka 10.
Makofi, miaka 10 kukaa na oh. Ndio maana unaona analia bi harusi.
Na sisi tumemchukulia kama moja wa watoto wetu. Yaani hatukumsogeza kama mtu baki, kwa sababu kihistoria hatuna hata mahusiano naye yoyote ya damu, hatuna. Lakini yeye ni mtoto yatima, hana baba wala mama, ila ana ndugu zake. Lakini bahati mbaya baadhi ya ndugu nao walimsusia na kumkataa kabisa. Sasa sisi tukasema hapana, wacha tukae naye tuone kama tutapungukiwa. Na tumefanya hivi kwa mapenzi mema. Flora, hata kama ukienda huko sisi bado ni wa kwako. Tutaendelea kukushauri ukiwa una jambo njoo, lakini tunachokutakia ni maisha mema. Siku zote hizi wewe ni shahidi, tumemwomba Mungu toka mwanzo tukishirikiana na wewe na hatimaye imefikia. Na tumekwambia Mungu awe wa kwanza kwenye familia yako. Ukimheshimu Mungu kila kitu kitaenda vizuri. Tunawatakia heri na baraka njema. Mungu awatangulie.
Ni halali binti aliye machozi, miaka 10 na bado unafanywa sherehe ya kiwango namna hii. Namna hiyo. Tayari? Yes. Amina.
Nimesahau kumtambulisha binti yangu.
Ewa binti.
First born ambaye ndio Mungu alitupatia kama binti yetu wa kwanza. Ana, njoo hapa.
Ana njoo. Ka cute girl. Ka beautiful. Ah. Ana njoo. Ah. Namna hiyo. Safi kabisa. Hapa Amina.
Bwana asifiwe. Bado natangaza soko.
Mheshimiwa umetumaliza. Halmashauri mpo? Rusinge tayari. Ningesema Rusinge. Yeah. Mheshimiwa huyu ni mtundu huyu. Ana. Yeah, majira kama haya Na 27 angalau basi. Check. Ndo mtoto wa Antoni huyo mwanangu. Nendeni sasa. Binti yangu kipenzi Frola, peleka zawadi ukweni. DJ mama. Nesa, mtoto wa kurithi wa Antoni. Mama, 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 wewe. Ringa, Nesa, Frola wewe. Frola wewe. Mtoto wewe wa Mheshimiwa Antoni Filipo, mwenyekiti wa kase. Oh yeah. Diwani wa makao ana mtoto anatangaza soko lipo, unataka nini? Wanapatikana hapa hapa na hela zote unapewa. Vigelegele kina mama. Anaenda kwa wakwe. Namna hiyo. Wanije. Ngoja wapate picha. Unajua leo napata tungeanza tu saa 7. Mwanangu, kamata hicho. Alafu uzuri umepata mwanaume mpole. Si unaona anavyowahi kisu anakusaidia. Sogeni sasa mkate hapo. Tusiwacheleweshe watu.
Mlilelewa na wazazi, sasa mmekuwa, ndio maana mmeamua kuanza maisha yenu. Mmeacha baba na mama kuwa kitu kimoja.
Yes, namna hiyo. Safi kabisa.
Pendo lenu ni takatifu.
Mshike begani sasa madueti. Mshike hivyo. Kalishe katoto haka kazuri kabisa kametokea kwa mheshimiwa mwenyekiti wa kansa jamani. Haya. Na wewe Flora, chukua kipande cha keki, mlishe mume wako.
Bila shaka mmejifunza Mambo mbalimbali.
namna hiyo. Safi kabisa. Pongezaneni sasa, wao waneni yani. Ile wao wao. Ya namna hiyo. Ya. Asante. Niombe. Kwani Kiswahili cha wingi wa wao ni nini? Ndio kuwaoana hiyo hiyo. Chukueni kipande na nyie mlishane washiriki. Safi namna hiyo. Okay, pongezaneni basi na nyie pongezeni. Safi kabisa. Asante, asante. DJ walete mzee Antoni hapa pamoja na mama. Mzee Antoni pamoja na mama sogea hapa. Kulelewa na baba na mama walezi miaka 10 na mpaka leo wamempatia familia. Karibuni. Ya, njoo na chochote tumpongeze mzee Antoni. Njoo na chochote tumpongeze mzee Antoni. Wote njoni tumpongeze mama Antoni. Hata kama una 500, hata kama una 1000, ilete kwa mzee Antoni.
Yesu, Yesu, Yesu,
Wape chochote, waweke chochote, waweke chochote.
Namuona Yesu, oh, namuona Baba, oh, namuona Yesu.
Weka chochote kwa mheshimiwa. Baada ya hapo tuingie kwenye zawadi.
Oh, namuona Yesu. Oh, namuona Mungu.
Mungu anaketi katikati ya
Wapi Dr. Njile?
Tukiimba Mungu anashuka.
Wapi Dofu wewe?
Anaketi katikati ya sifa. Tukiimba Mungu anashuka.
Njoni wote waheshimiwa tumpongeze.
Imba, imba. Ukiimba Mungu anashuka. Imba, imba, imba. Ukiimba Mungu anashuka.
Kukuletea majibu ya tatizo lako wewe. Imba, imba, imba. Imba nyimbo za sifa. Ukiimba Mungu anashuka. Imba ndugu yangu wewe. Imba, imba, we imba. Ukiimba Mungu anashuka kukuokoa. Imba, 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 imba. We imba. Ukiimba Mungu anashuka kukuponya. Imba, imba, imba. We imba, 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 imba. Hallelujah. Mungu anashuka. Hallelujah.
Simba wa Yuda
Yes, weka chochote.
Simba wa Yuda ananguruma, Simba. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda.
Watu wa Mwangurio namna hiyo, watu wa Iramba, wa Mang'ati wote.
Yuda ananguruma, Simba. Simba wa Yuda ananguruma.
Wamang'ati wote wajiandae. Wamang'ati wote wajiandae. Wamang'ati wote wajiandae kwa ajili ya zawadi. Wamang'ati wote wajiandae kwa ajili ya zawadi. Mheshimiwa anapendwa. Hapa tunakimbizana na muda tu, lakini kiuhalisia anapendwa. Wamang'ati wajiandae. Wazee wa Kimang'ati wajiandae. Na Wamasai wote wajiandae. Asante DJ. Mzee Antoni. Zote ziko tano tano, noti ya chini kabisa ni ya 2000. Kitendo ambacho sio kawaida mjini, huwezi ukakutana na hizi. Unapendwa. Naomba hizo sasa mkaweke. Mwenye nacho ataongezewa, asiye nacho atanyang'anywa. Nenda mkaweke, mnipe kapu langu. Naomba sasa hii tayari kuku ameletwa. Watu wanakimbia kuja kutoa zawadi. Toa haya kubitwa, toa haya kubitwa. Unaona? Na kuku tayari. Wapendwa wangu, tuanze zawadi. Naomba tuanze zawadi. Naomba nianze na kundi la Wamang'ati wote. Wote mpo? Mimi nimeletewa majina tu. Na ninachotaja ni kile kimesemwa hapa. Haya, Wamasai wote karibuni. DJ, walete Wamasai. Ana sogea, Ana sogea unisaidie. Wamasai wote mlioalikwa pamoja na Wamang'ati. Sogea Wamasai wote mlioalikwa pamoja na Wamang'ati. Weka sasa Wamasai na Wamang'ati wote, hata kama una kitenge weka. Namna hiyo Wamasai na
Iyiolo iyie lai neyiaraki, iyiolo iyie entoki nayieu araki.
Endelea kuweka Wamang'ati pamoja na Wamasai.
Papa nkelekiti karasha iyopoyio osesen nkokuna kuti ropiyiani tijing'ie atua irkulie. Amayiolo ajo
Ore Asante DJ. Wamasai na Wamang'ati oye! Naomba sasa niwalete kikundi cha wazee wa Hebabu.
Kao. Maima, maima, oh. Eh, kauma kimala kuta kimunda e. Muoma kata na bazu bamili mama e. Oka, oka e. Wena mami kolo mauma e.
Asante DJ. Okay, wanataka Wanyika. DJ, unajua Wanyika wewe? DJ, unajua Wanyika? Kubalini twende tu tuta. DJ, unajua Wanyika?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Harusi safi. Mheshimiwa safi. Lakini kwa nini si mmekula mmeshiba lakini sauti hakuna?
Tuendelee, tuendelee mzee wangu.
Nashukuru tumekuja kumtolea mtoto wetu Flora thamani ya shilingi 50,000 cash.
Wataka kuniua bure baba.
Imeweka wakina wewe wameleta tena 2000.
Yule si wako.
Mwingine mwana nani?
Nami si wangu.
Mwana Nkalango.
Chuki ya nini kati yangu mimi na
Jeba mwana Nkalango.
Chuki ya nini kati yangu?
Asha Hamisi, asante, asante. Naomba niwalete kikundi cha Kausha Majani Mwangudo. DJ, walete kikundi cha Kausha Majani Mwangudo. Ongeza mwendo wazee wangu, ongeza mwendo wazee wangu.
Ishara ya mapenzi mama, osibola, wewe na misibola mama, wala kuna moyo, ayo pilipisa tu, moja za pekee. Mama zibo, mama zibola e. Yaya zibo,
Mwenyekiti wa Mwangudo naomba usogee. Kikundi cha Kausha Damu, Kausha Majani, songa mbele, 100,000. Asante sana wazee. Mwenyekiti karibu. Mwenyekiti Mwangudo karibu.
Butu eyindi mokolo ya bandoki bangalaka Nzambe. Tongo etani bakololo nzoto bamemi makambo. Ah, naleli mama, naleli papa.
Mwenyekiti Mwangudo.
Naleli mama.
Wakati wa kikundi cha maendeleo Iramba Ndogo wanajiandaa.
Papa Lolo.
Kikundi cha maendeleo Iramba Ndogo wanajiandaa. Shilingi ngapi mwenyekiti?
Babwaki yo wapi?
Asante DJ, asante DJ. Mwenyekiti ya ongeza, ongeza. Ya, inakuwa 110,000 na wengine wote sasa, kwa sababu mmekuja na mwenyekiti wenu, naomba tuongeze 40,000 iwe 150,000. DJ wape mziki wazee hawa. Ongeza 10 10 hapa. 10 10 tuwe na 150,000 hapa. 10 10 mwenyekiti. Ya, safi kabisa namna hiyo. Ongeza 10 10 hapa tukamilishe 150,000. Mwenyekiti watu wako, ya lete hiyo hiyo, lete hiyo hiyo, lete hiyo hiyo. Lete hiyo hiyo.
Babwaki yo wapi?
Sasa baada ya kikundi cha maendeleo, kikundi cha Tembo Sungu wajiandae.
Penye riziki hapakosi fitina, maneno hayo mara nyingi umesikia, lakini wewe mcha Mungu usihofu, riziki yako iko mikononi mwa Mungu. Penye hapakosi fitina, Maneno hayo
Kikundi cha maendeleo Iramba Ndogo. Wakati huo kikundi cha Tembo Sungu wanajiandaa.
Wewe mcha Mungu usihofu,
Kikundi cha Tembo Sungu wajiandae.
Iko mikononi mwa Mungu. Hey, yeah, yeah. Baraka yako, baraka yako, wewe ndugu yangu.
Asante DJ. Kikundi cha maendeleo Iramba Ndogo wameleta 200,000 keshi. Makofi na vigelegele kwao. Mwenyekiti anaongezea elfu ngapi? 50 hapa. Okay. Sasa wakati mnatoka ninaomba mama utuongoze 5 5. DJ wape mziki. Twende kwenye 5 5 sasa. Mwenye tano, mwenye mbili. Mwenyekiti wa kijiji endelea kuchapa kwa bosi wako.
Mwenyekiti wa kijiji chapa.
Mungu yu upande wako, riziki yako itabaki kuwa yako.
Mwenyekiti wa kijiji chapa. Nani bado hajachapa? Nani bado hajachapa kwa mwenyekiti?
Mungu yu upande wako.
Namna hiyo, safi kabisa.
Baraka yako itabaki kuwa
Nani bado? Nani bado kwa Antoni? Nani bado kwa Antoni? Kikundi cha Tembo karibu. Staff ya Makao shule ya msingi mkijiandaa.
Nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Mbinguni kuna raha tele.
Makao shule ya msingi staff wajiandae. Wazee wa Kisesa wajiandae.
Nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Kwa Yesu hakuna huzuni, ni raha tupu.
Kikundi cha Tembo karibu.
Nifike mbinguni, nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo.
Asante DJ. Uzuri wa watu wa huko hawana shida na kushika maiki, wanasema tu wenyewe shilingi ngapi? Safi kabisa. Wakati huo naomba sasa mniongezee 50 hapa iwe laki kamili. DJ achia mziki. Wapi Tembo? Ongeza chochote kilichopo. Chochote kilichopo. Sawa sawa sawa. Asante DJ. Leo kazini kwangu kuna kazi. Naitwa Musanga Seni, mwenyekiti kijiji cha Sungu. Natoa zawadi ya mbuzi ifuatwe muda wowote. Samahani kwa kutokufika, nimeisoma mama kwa uaminifu. Nauli ya kufata mbuzi hii hapa shilingi 10,000. DJ mlete mheshimiwa diwani achapwe noti. Mheshimiwa pesa mpe mheshimiwa. Makao shule ya msingi wajiandae, wazee Kisesa wajiandae. Endelea kumpa mheshimiwa hela. Wote endelea kumpa mheshimiwa hela. Wote mpeni mheshimiwa hela. Sunyagi bakosha, sunyagi bakosha. Nani hadi na sunya? Tayari. Mke wa mwenyekiti wa kijiji cha wapi? Sungu. Yaani huyu ndo mke wa mwenyekiti. Vigelegele kwa mke wa mwenyekiti. Ya, safi kabisa. DJ watoe na mwimbo huo huo. Safi kabisa mama mheshimiwa mwenyekiti.
Ni sandare gentleman, ni sandare. Ni sandare gentleman, ni sandare.
Kisesa karibu, walimu makao wajiandae.
Ni sandare gentleman, ni sandare.
Ya mbuzi na italetwa na vijana wake. Asante sana mzee wetu. Naomba sasa tuwalete staff ya makao.
Lazima wapashanga wapashanga original. Yene ye milamo ise ye. Nisetaga ya chene. Tatongwa chene.
Kikundi cha wafugaji wajiandae. Wafugaji wajiandae. Wafugaji wajiandae.
Ukulaga mahe. Wapi Suzuki mashine? Dumela nyani baba la baba. Pole pole nsumba ngwichane.
DJ kamata, asante. Karibu staff ya makao. Wakati huo wafugaji tayari mmeshapendeza. Imekaa sawa hiyo. Ndio tulikuwa tunaisubiri.
Ni walimu shule ya msingi Makao. Flora ni mwanafunzi wetu, tumemfundisha.
Okay.
Tunamtolea shilingi 100,000 akaanzia maisha. Asanteni.
Wakati huo walimu kila mmoja sasa anaenda kwa waleti yake ili msindikize yale masomo ya hesabu, hisabati, civics na vingine. DJ achia muziki. Nenda mfukoni sasa walimu. Walimu wote. Walimu wote. Safi kabisa. Walimu wote weka chochote. Safi kabisa. Naomba niwalete wafugaji wote. Wakati wa familia Kidagu Ndege. Bagosha. Yes. Familia ya Kidagu Ndege wajiandae.
Nale kwishamba nakoyakoyaga kusola boloba. Une nale kwishamba nakoyakoyaga kusola boloba. Naimanela olelikisoni na mbelele banilalekaga. Naimanela olelikisoni na
Asante.
Hiki ni kikundi cha wafugaji. Kikundi hiki cha wafugaji kina takribani kikundi kina watu 11.
Okay.
Na sasa hivi tumekuja kwa mpendwa wetu Mheshimiwa Antoni kwa furaha moja.
Ndio.
Kwa kumlea huyu binti.
Ndio.
Ni mtu mwenye huruma.
Amina.
Kwa hiyo tunaona kwamba tumzawadie.
Ndio.
Zawadi ya kwanza inaenda kwa Mheshimiwa Antoni. Kabidhi hii zawadi kwa upendo uliofanya wa hali ya juu ambao kwa kweli ni wachache sana kufanya kitendo kama ulichokifanya. Kwa hiyo Mungu aendelee kukubariki. Tunakupa kidogo shilingi 55,000. Kikundi hiki ni kikundi cha wafugaji, najua hukijui.
Asante.
Kipo hapo Mangai.
Mangai.
Kwa hiyo ndugu yangu nakuomba.
Asante.
Tutakuwa pamoja na wewe.
Asante sana.
Narudi kwa bibi harusi.
Ndio.
Kwa uvumilivu wake.
Asante baba.
Kuvumilia kukaa kwa namna hii kwa heshima kama jinsi alivyosema mheshimiwa.
Ndio.
Kwa upendo na familia hii. Nasi tunamzawadia tena shilingi 55,000.
Safi kabisa.
Mungu azidi kumbariki.
Asante. Wakati wa kikundi cha wafugaji leteni tu 5,000 moja, maana mmetoa sana. 5 moja ili ikamilike 60. Jose Nai. Safi kabisa. Safi kabisa namna hiyo. Asante DJ.
Asante. Ni hapa.
Ndio.
Shilingi 100,000 hii hapa.
100,000 anapata mheshimiwa. Safi kabisa namna hiyo. Alafu nyie mko sawa. Asante sana. Ugida Gundege haongei, anaweka tu. Safi kabisa. Njoo. Njoo. Asante DJ. Huyu ndo mke wa Gidagu Ndege. Ya. Unampa kanga bi harusi. Safi kabisa. Yebo. Asante DJ. Unatokea?
Mimi ni Makao.
Wewe ni Makao, mke ya Gidagu Ndege? Safi kabisa, hongera kwa kuleta zawadi.
Gego la Gilagundega. Gego la Gilagundega.
Hiyo hiyo. Safi kabisa. Kikundi cha Tausi, na baada ya kikundi cha Tausi naomba nimlete headmaster sekondari ya Makao. Staff ya Makao ijiandae. Hawa ndo wanajua asili sasa. Mwanhuzi mpo? Unaona wanavyochezaga sasa. Staff ya Makao wajiandae. Asante DJ.
Kundi la Kisesa, wazee wa Kisesa wamekuja kutoa zawadi ya mtoto wao ni Flora Antoni, kwa shukurani kubwa sana kwa malezi makubwa aliyoyafanya.
Asante.
Na sisi tumeguswa tukaona tumzawadie mtoto wetu ili akaweze kufanya maisha na maisha haya yawe ya kudumu.
Amina.
Bila kurudi nyuma.
Amina.
Asante sana.
Tunatoa ngapi sasa na maneno ya kudumu haya? Safi kabisa. Wazee hawa wanadumu na 76,000. 76 wazee bado 4,000 sasa. 4,000 iko wapi watu wa Kisesa? Nani anayo nyingine ya ziada? Mheshimiwa sogea. Mheshimiwa sogea.
Yene yemile moiseye.
Safi kabisa wazee wa Kisesa. Asante DJ. Kikundi cha Tausi wapo? Tausi Makao mpo? DJ walete Tausi Makao wakati wa headmaster sekondari ya Makao anajiandaa.
Imba, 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 Mungu anashuka kukuponya. Imba, imba, imba.
Asante. Okay, amesindikizwa mke wa headmaster na ameleta pesa za kutosha kabisa hapa.
30,000. Hongera mama, maana hata mshahara bado haujatoka. DJ watoe.
Zaga, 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 amahela zaga zaga, zaga zaga zaga, zaga zaga zaga. Kandekita intoje, kandekita intoje, kandekita intoje, kandekita intoje. Amahela sasagi yo igelelo pyedena. Mahela sasagi yo igelelo pyedena. Amahela sasagi yo igelelo pyedena. Ekayo mazaga zaga, olechana zaga zaga, amahela zaga zaga, ekayo mazaga zaga, ayo mazaga zaga, ayo mazaga zaga, zaga zaga.
Kikundi cha upendo sogea, kikundi cha upendo sogea.
Oloya ya shinga mchana ago ayaga wena. Yona mwana wakongila ago ayaga wena. Juma kama jago ayaga wena. Lena tusi majago yombaga wena. Umasha mwana ntizwa yombaga wena.
Asante. Kikundi cha upendo kwa Yesu oye. Kikundi cha upendo kwa Yesu safi. Hongereni kwa kupendeza. Sema na uzuri unachangia. Umbo na mshono, sura na makeup, alafu pesa na matumizi. Kina mama wa upendo oye. Karibu msemaji wa kundi hili kubwa kabisa ambalo limenilazimu mimi kupanda hapa juu kabisa.
Bwana Yesu apewe sifa. Hiki ni kikundi cha upendo kwa Yesu, kikundi cha wazawa wa makao.
Safi kabisa, hongereni sana wazawa.
Kabla sijasema chochote, naomba mheshimiwa diwani na mke wake wafike hapa mbele.
Sije kama tata. Wakati huo nyie mpaka mnataka kunipotezea muda nyie. Wakati huo kikundi cha wadada na wamama wajiandae.
Kwanza kabisa tuna zawadi ya mama mheshimiwa na mheshimiwa kwa kutuzalia chema.
Safi kabisa jamani, yani huyu baba huyu ndio
Zawadi ya baba. Funike.
mufunike, mufunike dada. Hongera sana, hongera sana.
Lakini kwa ajili ya kumlea Flora, tumeona mapenzi waliyoyafanya, tunaendelea kumzawadia. Jamani.
Wameendelea kumzawadia kwanza. Subirini muone. Hii ndio makao. Ndio. Hivi ni lazima kwanza tupige kakelele ketu hapo.
Kumbe hatua zangu zinaongozwa na wewe,
Safi kabisa. Ndio DJ, achia mziki. Tuokoeni muda vipenzi vyangu, tuokoeni muda. Tuokoe muda. Kumi ya kwanza, ya pili.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Asante DJ. Ndio tuokoe muda wapendwa wangu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
200,000. 200,000 cash.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
kumbe hatua zangu zinaongozwa na wewe, mikakati yangu inapangwa na wewe, kila step step natembea na wewe, kila mahali natembea na wewe,
300,000. 300,000. 300,000 cash.
Bwana Yesu asifiwe.
huku na huko.
Amina.
Lakini hapa kwenye kiti
Ndio.
tutawanyanyua kwa 60,000.
Aha.
Moja.
Inakuwa 360,000 kwa mheshimiwa. Wewe. Asante DJ. Ehe, tunaendeleaje?
Tumemaliza.
Safi. Kwa hiyo nimemaliza na DJ watoe. Kikundi cha wadada. Kikundi cha wadada pamoja na wamama.
Amenichora kwenye vitanga vya mikono yake.
Kikundi cha wadada na wamama.
Vitanga vya mikono yake. Ameandika jina langu mikononi mwake. Ameandika na siku zangu kwa damu yake. Nikiongozwa na nani?
Mabibi wajiandae. Mabibi wajiandae. Mabibi wajiandae.
Mikononi mwake amani yangu, mikononi mwake nainuliwa, mikononi moni moni moni.
Sisi kama mama dogo na Flora tumemchangia bati 5.
Safi kabisa, Flora amechangiwa bati 5, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa mama anaongeza 50,000.
Wa mama wanaongeza 50,000, safi kabisa. Hii hapa teni nyingine inakuwa 60. Nani mwingine anaongeza? Ongeza nyingine tuwe na 170,000. Ongeza mwingine. Na 40,000 kwa mwenyekiti. 60,000 namna hiyo, safi kabisa. Asante DJ. Asante DJ. 60,000 tumeshaiweka.
Yenye mashuka mawili.
Okay.
Na tumetoa shuka 2 za kutandika.
Okay.
Lakini pia tuna 30,000 mkononi.
Sasa wewe Ana unataja hela mpaka unacheka kuonyesha kwamba inatakiwa kuongezewa. Leteni basi 20 kusindikiza duveti. DJ nilete sasa mabibi wakati wa madiwani wanajiandaa.
Yesu ninaye jemedari wangu, ninaye Yesu nimehakikisha nitashinda vita.
Mabibi karibu.
Yesu ninaye jemedari wangu, ninaye Yesu nimehakikisha nitashinda vita.
Bado nimo safarini duniani mimi napita, ninapambana na mwovu.
Endelea kusogea wa mama, twende haraka, twende haraka, sogea. Mabibi sogea.
Ya kunivunja moyo, lakini ninaye Bwana nitashinda mimi. Bado nimo safarini duniani.
Asante DJ. Hapa nimefurahi. Mabibi wameunganika pamoja na Tausi, sivyo? Na baada ya hapo, wakati madiwani wanajiandaa, naomba niwalete marenja hawa WMA. WMA mjiandae. Baada tu ya makundi haya mawili mtaleta zawadi, na baada ya nyie ndio niwalete madiwani. Sawa?
Jamani, sisi ni mabibi wa Bibi Flora. Sisi ni mabibi. Kwa hiyo tunachotaka kumwambia mjukuu wetu Flora
kwa ufupi,
mpaka dakika hii unaona mvi zimetuota. Unaangalia Zaburi ya 120
hatari mpaka Ufunuo.
Zaburi ya 121.
Asante
utakapoona kuna hiki na hiki, nenda kwenye Zaburi.
Asante.
Lakini sasa wakina bibi tumetaka kumzawadia, ukamtandikie mme wetu.
Mume atandikiwe. Safi kabisa. Mwanaume anatandikiwa na sio kutandikwa. Ya, unamtandikia na sio kumtandika.
Sisi ni kikundi cha Tausi.
Ndio.
Na kwenye kikundi cha Tausi tuna wenzetu wawili. Mama ana mahali ulipopita hapa. Flora usimame, maana ni kikundi chako cha Tausi.
Yaani binti amefundishwa kujua vikundi.
Mama pokea 50,000
Mama pokea 50,000, safi kabisa, mpatie.
Binti yetu unakoenda usiache kujiwekeza.
Usiache kujiwekeza mama.
Tunakupatia 50,000.
50,000 umepata. Enzi tunaolewa zile za Usukumani, unapewa kahela ka kwenda kusagia.
Asante DJ.
Usiende ukaomba kwa mama mkwe. Una wiki moja. DJ watoe Tausi. Hawa ndio marenja wa pori la akiba. Unaonaga wanasumbua Mwanhuzi kweli hawa. Wanatokeaga huku yani. Si unaona? Mna siri hawa.
Tamani Sandale ama nakutungahe.
Iye ni Sandale munyamalelo ni Sandale.
Rangers twende.
Ni Sandale gentleman ni Sandale. Ni Sandale munyamalelo.
Tena kama huyu. Hey.
Ni Sandale gentleman ni Sandale. Nali hang'wa mbasha twahaga kongwa shaha.
Makofi kwao, makofi kwao marenja basi.
Hao ni nzuki batano abalingi.
Na wana vitambi alafu. Alafu tembo wanatusumbua.
Nali ntemi yose aye ntemi yose he mbujabi. Pikona nabile kutima dilo.
Cheki. Piga, piga, piga. Aha, aha, twende, twende, twende. Kanyaga, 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 Ranger wewe, twi, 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 twa. Wewe. Muko sawa. Nani anasema kwa niaba yenu wote?
Mimi ni mdogo wake na mheshimiwa.
Ya, tunaona unafanana.
Ninakula kwa Flora. Chakula anachopikia Antoni na Mama Ana, nami pia nahusika.
Yeah.
Lakini watoto wangu vile vile siku ya Sabato wanashinda hapa.
Safi kabisa.
Kwa hiyo ni mmoja mwanafamilia anaondoka. Lakini sijui kama tunaweza tukapata mwingine kama Flora. Kama kikundi cha askari makao WMA tunatoa zawadi ya shilingi 200,000.
Safi kabisa. Yaani kila anayemwelezea Flora, mimi eti nataka kutoa siri, mimi nimelala hapa Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukigeuka ubavu huu mwanafamilia anaanza sijui itakuwaje. Saa 7 ukigeuka sijui kama tutapata mwingine. Mama nenda ukawe hivyo hivyo kwa mwana kubilinga mwana nani? Mwanamba de opuja kanki malala kakukiha. Chapa na teni teni.
Sandale gentleman ni Sandale.
Chapa kwa Joeli, chapa kwa Joeli. Marenja wote chapa kwa Joeli teni teni. Huyu balaho nangu.
Sandale tofalelo ni Sandale. Hey! Toki bana bane ni mweruru mkeme kusholoma sholoma.
Safi kabisa marenja.
Yakomagio nayomba.
DJ kamata anja. Sasa Jose, nani? Kiongozi wa kikundi. Mimi ndo nimekutengenezea, walikuwa wanaondoka. Hebu nipe na mimi kanauli hapa. Unafikiri nyanyuka. Unajua hizi hela utaona aibu wewe. Kwa kweli tusiwe tunaoneana kwenye tu hela. Nitajie kundi. Wanakuja madiwani, ukiona aibu kwenye hela, aibu yako ndo umasikini. Mimi mwenyewe unafikiri ninachokifanya hapa ni cha kawaida? Mtu anasema hivi ameolewa. Nimeolewa, nikirudi kwa mume wangu tuli, na kuna mwanaume anapiga benki. Nikirudi mabusu ya kutosha, kwa amekupa ngapi mama? Madiwani karibu.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo
wanaongozwa na mwenyekiti Msabato. Sasa wote wameambukizwa.
Kishindo cha wakoma kimbiza Washami.
madiwani
Mungu akiwa upande
wakati huo ofisi ya mkurugenzi pamoja na watumishi wote wa halmashauri wajiandae.
Ni nani aliye juu yetu?
Halmashauri imeshaambukizwa usabato. Mwenyekiti wa kanseri ana maji.
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa Bora twende kambi la Washami.
anaenda kuwapokea.
Ni
nimewaambia tumezima vyote, tumewasha makao.
Tuombe chakula na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami.
namna hiyo,
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami. Ni maadui.
Tembeni, tembeni waheshimiwa.
Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi
Maguru shemeji wa mimi, Mlangale kaka wa mimi, na wida jina lenye utata.
Mke sio kiatu cha kujaribisha jaribisha mguu.
Mheshimiwa Zuhura, Mheshimiwa Zai.
Wala mume sio kipaza sauti.
Wapi Mheshimiwa Sia Mwandu? Mwanalushu. Defao, Defao kama Defao. Mama mheshimiwa uko wapi?
Mpango mtakatifu tangu Edeni, tena ni baraka mwema utokao kwa Mungu.
namna hiyo
Ndoa ni mpango mtakatifu.
Mama mheshimiwa yuko wapi? Asante DJ.
Kwa niaba ya waheshimiwa madiwani, tuna katibu wetu wa madiwani, sogea hapa.
Amani ya Bwana iwe ndani yenu.
Katibu, waheshimiwa madiwani waliofika hapa mnatoa shilingi ngapi?
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Waislamu wenzangu, asalamu alaikum.
Wa alaikum.
Kwa niaba ya madiwani, unajua tumeshiba na tulikuwa tumekaa, ile digestion haijafanya kazi vizuri.
ya, kwa kweli Ameongea Kiingereza, umeelewa? Njira ameelewa digestion.
Cheza kidogo kidogo mambo yakakaa sawa.
Okay.
Na tutaendelea kula, ni YBS ili tutaendelea kula.
Hapa ni
tutaendelea kula. Lakini kwa vijana, kabla sijatamka lolote, kwa vijana, ninyi ni vijana mnaishi ghetto, ni jinsia moja. Hamjawahi kuzungumzia masuala ya kuoa. Tutawafuatilia. Tutawafuatilia tujue kwa nini hamtaki kuoa. Kwa hiyo kwa niaba ya madiwani sisi tumekuja tumejipanga vizuri.
Okay.
Kwa ajili ya kumzawadia binti yetu.
Ndio.
Na tumekuja kwa mzigo uliokamilika kabisa.
Ndio.
Tunatoa keshi 100,000. Piga makofi.
Okay, sawa. Ngoja msiwe na wasiwasi. Wanatoa laki, si unaona hata Rangers wame mumwe na amani na walinda. Ngoja
moja kwa moja nitaenda kuanza kuhesabu.
Laki usihesabu, nipe tu. Lete tu. Lete tu. Leteni sonzo la binti, mpeni 100,000. Wala msiwe na mashaka. Kwanza makundi yamebaki matatu. Kwa nini niteseke?
Harusi safi.
Safi.
Hizi suti nimesikia mikelele kule.
Mikelele kwa nimesikia mikelele kule, mikelele.
Ile mikelele watu hawajalizika. Na ile 100,000.
Ndio.
Katibu, unaongeza ngapi?
Basi kwa sababu ni jukumu langu.
Ni jukumu.
Ni jukumu.
Utalitaja tu jukumu. Ni jukumu.
Basi mimi naongezea tena kitita cha shilingi 100,000 keshi. Makofi tafadhali.
Kwa binti. Okay. Ya, bado. Yani hapa pataeleweka. Msiwe na shaka, si ndo wanakaaga vikao vya halmashauri. Na mkurugenzi anawapa hela zote. Mpaka mama wa watu wanahangaika. Kwa nini watutese nafisi?
Basi nitaomba wasaidizi. Rafiki yangu John njoo hapa.
John Mpesa.
Grace naomba uje, Mama Sumai naomba mje. Meza hiyo yote naomba mje hapa marafiki zangu. Niongezee nguo mbili.
13, 14, 15. Ay.
7, 8, 9, 10. Wao.
Mheshimiwa, Mheshimiwa. Asante DJ. Kwamba yani hapa ndo nachanganyikiwaga. Kwani tusingeanza jana? Kwa sababu eti umeomba tu hiyo hela, wawili tu tayari laki. Hebu twende na wengine wote teni teni mwana wane. Mama Sumaya waongoze.
Naomba unisikilize. Naomba tukae hivi.
Kaeni hivi.
Baada ya kuona hii hali, mwenyekiti wa halmashauri ana wasaidizi wake. Ana makamu wake wa halmashauri, lakini ana mwenyekiti wake wa kamati elimu ya afya na maji, ni mimi ninayeongea hapa. Lakini kuna mwenyekiti wa kamati ya uchumi, naomba asalimie.
Kamati ya uchumi.
Bwana ni mwema na wakati wote Asalamu alaikum.
wakati wote tuliwategemea.
Tumsifu Yesu Kristu. Mola yaseba uhuru wa Yesu. Kama nilivyotambulishwa, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya uchumi. Sisi ni wasaidizi. Sisi ni wasaidizi tukiwa watatu, makamu mwenyekiti wa elimu, mwenyekiti wa uchumi.
Sawa.
Mwenyekiti, asante.
Uliambiwa kusalimia, ulitaka kujitungua, utajitungua.
Nilimwambia kusalimia. Sasa sisi tunaenda kutoa zawadi kwa mwenyekiti wetu ambaye ni kiongozi wetu pamoja na mke wake. Mimi msaidizi wake Paul Matendele nitatoa 100,000.
Ndio. Lakini sio hiyo.
Sio hii.
Okay.
Marafiki zangu hawa walioko hapa niliowataja 100,000.
Yes.
Mwenyekiti wa uchumi 100,000.
Zinakuwa tayari tatu, zinakuwa tatu sasa.
Makamu mwenyekiti 500,000.
Wa.
Kwa hiyo
Subiri tuweke hesabu. Ya kwako laki, ya dada laki kwa mbili, ongeza hiyo tatu. Makamu tano kwa nane jumla.
Imeshakuwa Imeshakuwa 800,000.
8.
Ukijumlisha na ile 200,000 inakuwa milioni. Naomba tuchape hapa.
Chapa noti, chapa zaga.
Amahela zaga zaga. Egayoma zaga zaga.
Weka, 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 weka.
Egayoma zaga zaga. Amahela zaga zaga.
Wagawieni.
Zaga zaga. Zaga zaga. Zaga.
Chapeni. Chapa, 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 chapa.
Zaga zaga. Ulechana zaga zaga. Amahela zaga zaga.
Chapa, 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 chapa waheshimiwa. Chapa waheshimiwa, chapa.
Zaga zaga.
Chapa. Chapa.
Yashinga mchana ayagawe. Yona mwana wakongira ayagawe. Baba. Juma kama jako hayagawe. Lena tuzima jako yombaga we. Baba. Umasha mwana ntizwa yombaga we. Samba mwana lina yombaga we.
Madiwani chapa, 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 chapa.
Ayaga we. Mama Saidi vitenge ile.
Tutawafuatilia. Tutawafuatilia.
Tutawafuatilia.
Uponya mwana mwijalala batugu bane bopongokerwa. Uponya mwana mwijalala batugu bane botungwa. Uponya mwana mwijalala batugu bane bopongokerwa. Ibamayo, bamayo, tobinagi bamayo. Bababa, bababa, tobinagi bababa. Ngokubera kidogo, kidogo, ngokubera kidogo, kidogo, angokubera kidogo, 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 ngokubera kidogo, kidogo. Mwenyekiti wa kamati kabo kagawize. Katibu wa kamati kabo kagawize. Mwenyekiti wa chakula kabo kagawize. Mwenyekiti wa mapambo kabo kagawize. Mwenyekiti wa ulinzi
Chapa, chapa waheshimiwa.
Mwenyekiti wa usafiri kabo kagawize. Mwenyekiti itifaki kabo kagawize. Nasi wa kamati yeye kagawize. Mwenyekiti wa vinywaji kabo kagawize. Abasazi mlehe
Chapa, chapa, chapa waheshimiwa, chapa. Waheshimiwa chapa. Waheshimiwa chapa. Waheshimiwa. Wow. Asante, asante.
Imechapwa 1,100,000 na tunaendelea kuchapa. Naomba tuendelee kuchapa madiwani. Naomba tuendelee kuchapa. Madiwani, naomba tuendelee kuchapa mpaka ifike 1,300,000. Naomba tuendelee kuchapa madiwani, naomba tunachapa kwa MC. Tunachapa kwa MC. Tuchape kwa MC, tuchape kwa MC. Naomba hela ichape kwa MC. Naomba MC achape hela, naomba MC Achapwe hela.
Baba.
MC achapwe hela. Naomba MC achapwe hela.
Kidogo.
Naomba MC achapwe hela. Waheshimiwa, naomba MC achapwe hela.
Kidogo.
MC naomba achapwe hela.
Angokubela kidogo kidogo.
MC anachapwa hela.
Ngokubela kidogo.
MC ameshindwa kuziweka hela. Naomba mwachie kamera. MC ameshindwa kuweka hela. MC hela zimemzidi. MC hela zimemzidi. MC hela zimemzidi. Chapa kwa MC. Chapa kwa MC. Chapa kwa MC. Chapa kwa MC. MC hela imemzidi. MC anataka kudondoka, naomba tuhitimishe. Achape kidogo. Achape kidogo. Naomba achape MC. MC anachapa huyo. MC ameshindwa. Nataka waone, nataka waone huko. MC amechapa, ametoa.
Abasazi mleheka bokagiwize. Umponya mwana ngwichalala batogo bane botuwa. Uponya mwana ngwichalala batogo
MC bado unachapwa, kwa nini unafunga? Bado unachapwa MC, unachapwa. Geuka na huku MC, bado unachapwa. MC chapa hela kwa MC. Chapa hela kwa MC. Achia hivi MC, mchape hela mpaka achoke. Ila usidondoke. Ila usidondoke. Ila usidondoke MC. MC usidondoke. MC saga. Hela saga. Saga. Saga.
Zaga zaga.
Saga.
Zaga zaga.
Saga. Saga. MC kaisahau hata maiki. MC kaisahau hadi maiki jamani. MC kaisahau maiki. MC kaisahau maiki. MC chapa hela. Chapa MC hela. Chapa MC hela. MC chapa.
Piga kelele kwa Matendele.
DJ, DJ, DJ. Ndugu zanguni, tunashukuru sana. Tumeamua kufanya hivi kwa mwenyekiti wa halmashauri kwa sababu tunaishi naye vizuri. Sisi vijana wake tuseme tuko naye vizuri. Kwa ujumla tu halmashauri yuko naye vizuri. Mkurugenzi yupo, wakuu wa idara wapo, madiwani tupo. Ingelikuwa diwani wa hivi hivi ndo lewaha. Tumshangilie mwenyekiti. DJ, basi naomba nirudishe maiki hii kwa MC. DJ, DJ. Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, nichukue nafasi hii basi uweze kusema neno kwa ufupi kwa waheshimiwa madiwani. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Waheshimiwa madiwani wenzangu, nimefurahi kupita maelezo. Na hii ni picha nzuri ya kuonyesha kwamba tuna ushirikiano mkubwa sana kwenye halmashauri yetu. Na wananchi na nyinyi mmeona hii ndio halmashauri hapa leo ipo. Ni kwamba shughuli zote zimesimama kwa ajili ya heshima ya mwenyekiti. Basi mimi sina la zaidi ya kusema, naomba tu niwaahidi nitawapa ushirikiano wa kutosha.
Samsoni gagala na Samu mwana majenga fumi mtambele babe mbina mwana. Emmanuel Lutega na Luka Lopantagela fumi mtambele babe mbina mwana.
Asante, asante DJ. Madiwani oye. Marafiki wa madiwani safi. Naomba sasa Mheshimiwa Zai pamoja na Mheshimiwa Zuhura, na nyie sasa mkamilishe zawadi yenu. Mnalo hili ni kundi tutakuwa tumelimaliza. Baada ya hapo sasa tutawatoa.
Tuko hapa kwa ajili ya binti yetu kipenzi, bibi harusi wa leo pamoja na mume wake. Tumekuja kumzawadia binti yetu pamoja na mume wake. Bibi harusi tutampa kitenge pamoja na duveti.
Anapata kitenge pamoja na duveti, naomba basi mpatie namna hiyo.
Lakini tunaomba tumzawadie mama mlezi, mama mzaa chema, kwa sababu anayelea vizuri kwenye familia wa kwanza ni mama. Uongo kweli?
Kweli.
Sijasema kama kina baba amlei vizuri, lakini wa kwanza ni nani?
Ni mama.
Mama, tunaomba tukukabidhi kitenge.
Yeah.
Pamoja na shilingi 30,000 za supu.
Ndio, safi kabisa.
Lakini baba, tunaomba tukukabidhi 20,000, itakusaidia kwa vocha.
Safi kabisa. Namna hiyo. Ya, kwa kweli mheshimiwa yuko vizuri na watu.
Naomba kuwasilisha.
Asante sana, asante sana. Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Zai, ya kama una chochote mkononi malizia tu kwa mwenyekiti, hamna shida. Asante DJ. Asante DJ. Waheshimiwa madiwani, asanteni sana kwa umoja huu. Tazama ilivyo vyema watu kukaa pamoja tena kwa umoja. Endeleeni kuwa pamoja, lakini na mimi najivunia mwanafunzi wangu wa UMC amefikia ngazi ya kuwa diwani. Nilimfundisha UMC huyu na sasa yeye mwenzangu amekuwa diwani, anakula mafungu ya halmashauri. Hongera sana. Unafanya fanya na tu UMC kidogo. Unapiga piga vya wastani usije ukawakwaza wananchi. DJ, naomba tuwatoe madiwani.
Saraga komekaya. Milembe wana gagala na mwana zumbe mama kanzo gwidonda yesalaga komekaya.
DJ, niletee mkurugenzi pamoja na watumishi wote wa halmashauri. Namna hiyo, mkurugenzi ndo aliyetangulia huyo mwanamama. Wakuu wa idara wote wapo na watumishi halmashauri. Hongera kwako mama kwa kuongoza halmashauri vizuri. Ungekuwa unawachokoza wangekuwa hata wao wanagombana. Hongera sana mama yetu, unafanya kazi nzuri. Namuona Dr. Njile, lakini namuona Rena, mwanasheria wa halmashauri, lakini namuona Thomas, namuona Dof, namuona Kulwa, wote nawaona kwa ubora wenu, mko sawa. Na juzi tu mmetoka Shinyanga kwa TO. Mwenyekiti wa halmashauri sogea. Mwenyekiti wa halmashauri sogea.
Imiza wamayo.
Wa baba, na mimi wacha nipitiemo.
Asante sana Mheshimiwa mwenyekiti wetu, waheshimiwa wazazi, waheshimiwa bwana harusi na bibi harusi, waheshimiwa madiwani na waheshimiwa wote mlioalikwa, nawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Amina. Asante. Sisi hapa umoja wa watumishi wa halmashauri tumefurahi sana, tunampongeza sana Mheshimiwa mwenyekiti pamoja na bibi harusi na bwana harusi kwa siku hii nzuri na adhimu kwao. Tumekuja na zawadi kidogo, tuna zawadi ya maharusi wetu, ambao tutawapa shilingi 500,000.
yep, Wow, safi kabisa. Wanapata hivi, kumbe upo.
Ambao mtunza hazina atazikabidhi, lakini pia tuna zawadi kidogo kwa baba na mama wa bibi harusi, ambao nao tutawapa shilingi 500,000, lakini tutawachapa.
ndio, Safi kabisa. Yaani jumla ni milioni, na usije ukajadili. Sasa halmashauri ndio utaratibu, kanuni na masharti kuzingatiwa. Yaani 500,000 kwa vile 500,000 kwa mwenyekiti. Wakizidisha hapa yeye mwenyewe atawa azimio. Kwa nini kutoa zaidi ya kilichokubaliwa? Yeah. Na kwa changamoto. Kwa hiyo mama uko sawa. Halafu njoo ukae. Hawa ndo halmashauri. Unaona mama kuolewa na mtu anajishughulisha na siasa. Na wao ni zagazaga hiyo hiyo. Twendeni kwenye zaga sasa. Zaga zaga Thomas, mtoto wa Mhuli. Wacha nizishuhudie 500,000 zote hapa zikamilike hapa.
Amahela sasa giho yelelo pyete. Mahela sasa giho yelelo pyete. Amahela sasa giho yelelo pyete. Egayoma zaga zaga. Ulechana zaga zaga. Amahela zaga zaga. Egayoma zaga zaga. Ayoma zaga zaga. Ayoma zaga zaga.
Usalama upo DMO. Rena.
Toma mwanasheria. Wewe dofu, twende kwenye kuchapa. Kurwa, twende. Elimu msingi. Haya ndo maraha yenyewe haya. We, uko sawa. Hey, hatari. DJ tulia, acha kelele mwenye hela akiongea. We huoni mimi mwenyewe nabembeleza hapa, naweza nikawa naonwa hapo. Sasa mama anataka kunichapa mimi. Unaelewa kuchapwa na sio kuchapwa fimbo. Nachapwa hela na mkurugenzi. Chukua picha vizuri. Achia DJ muziki nichapwe noti na mkurugenzi. Safi kabisa. Na wasaidizi njoni munichape sasa. Na wasaidizi njoo munichape. Na wasaidizi njoo munichape wewe. Ditio. Njoo munichape lete. Halafu za kwenu kubwa kubwa. Za kwenu kubwa kubwa TMO. Safi kabisa. Namna maendeleo ya jamii. We, uko sawa. DJ. Asante. Hivi kumbe mnanipenda kama na mimi. Kwa hiyo nakuramo tuhera twa halmashauri. Mnaponiona hivi na nyie mnafurahi kama mtu kameyatu mkiona kameenda popote si eti. Jamani, hongereni sana kwa zawadi nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, sihitaji tena kuambia wakuongezee, si wamenipa na mimi. Tembea na Bwana. Mama Maulu, karibu. Wakati wa utume kwaya pamoja na mashangazi. Mama Mjika, karibu.
Sauti moja ya utume 20 20 27.
Asante, karibu.
Asante sana, nashukuru. Mimi nakuja kutoa zawadi kwa mwenyekiti wangu Antoni. Watoto wangu kesho zawadi yao iko Meatu.
Ya, hawa watoto nyie mtapata zawadi yenu Meatu.
Amahela zaga zaga, egayoma zaga zaga, olechana zaga zaga, zaga zaga,
Kumi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10, ya 11, ya 12, ya 13, ya 14, ya 15. Sema embe 150,000. Huyu naye anasalelija sasa. Wewe waheshimiwa wanatuletea 170,000. Safi kabisa waheshimiwa. Mko sawa namna hiyo. Mko sawa. Mko sawa. DJ kamata ta. Wakati huo Baba Sam ajiandae. Utume karibuni mashangazi pamoja na tueneze, njoni wote.
One voice, one voice, one voice. Moja ya utume 20 20 27. Wakubwa hata na wadogo, utume kwa wote.
Ehegayo mazaga zaga, olechana zaga zaga, amahela zaga zaga, egayo mazaga zaga, olechana zaga zaga, amahela zaga zaga, igwenaga zaga zaga, zaga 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 sagiho hidele dole chana baba sasagiho hidele dole
Tasi hombe.
Hongonda mwana matoha koyombaga wen Sae sasagi o hili elo ketenaga Umama lula kawiza kago kayaga wen Nyasilo mwana mango mako yombaga wen Maria munyumbani papwako kayaga wen
Basi hombe Baba Basi hombe Basi hombe.
Gayo mazaga zaga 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 mahela zaga zaga zaga
Asante. Naomba sasa niwe napata msemaji mmoja kwa niaba ya kila kundi.
Sisi hapa ni mashangazi.
Ya, tumeanza na mashangazi.
KP. Sisi tunakujua KP, hatukujui Maduhu.
Yeah.
KP mwigizaji yule?
KP. Yeah, KP hivi kumbe unakaa huku KP.
KP tunakuzawadia hapa.
KP unazawadiwa. Mzee Kubiringa anaitwa KP.
Ukamtunze mtoto wetu.
Ukamtunze mtoto wetu.
Akabadilika alivyo.
Ndio hayo hivyo hivyo.
Huku yani aje hivyo hivyo alivyo.
Tuna uhakika atakuja. Yuko mikono salama.
Tulimlea.
Yeah.
Antoni ni kaka yetu.
Okay.
Haya, mama mwenye nyumba huyo. Yaani Antoni mimi ni kaka. Mama mwenye nyumba ni ameniweka ndani yeye.
Sawa.
Na kunipendezesha pia ni yeye. Mama mwenye nyumba mke wa Antoni.
Sawa. Kwa hiyo tunatoa hii. Safi kabisa. KP tunakupa ya 10 ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya 80,000. Safi kabisa. Kundi lingine linalofuata.
Kwaya Tueneze Injili inayo furaha kwa ajili ya mwaliko kwenye familia ya Antoni Filipo. Tunawashukuru sana kwa ajili ya kumlea binti yetu ambaye sasa na yeye anakwenda kuanza unyumba wake.
Asante.
Mungu awabariki sana.
Amina. Twende kwenye hela.
Kwaya Tueneze Injili imeweza kumzawadia meza yenye 130,000.
Safi kabisa.
Na hela keshi 20,000.
Safi kabisa, weka.
Jumla itakuwa 150,000.
Hongereni sana kwaya. Kwaya ya nini inaitwa? Tueneze Injili. Hongereni sana Tueneze Injili na meza hiyo. Naomba nyie msogee hapa. Safi kabisa. Unapata zawadi ya kwako pamoja na ya mheshimiwa kutoka kwa Madam Lucy. Hawa ni marafiki zako wa Mwanuzi. Hongera kwa malezi, lakini unapata na hiyo pesa kwa ajili ya mheshimiwa. Karibu Mama Ema Vyombo. Mama Ema Vyombo na yeye anakupatia zawadi, anapisha tutoe zawadi kwa mama. Safi kabisa, unapata kutoka kwa Mama Ema Vyombo. Hongera ya mheshimiwa na ya binti hapa. Naomba mpokee ya binti hapa. Hongereni sana marafiki wa mama na kutoka.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama wanautume, mke wa mheshimiwa ni mwimbaji, alikuwa mwenzi.
Yes, safi kabisa.
Alafu pili tulimaliza naye shule.
Safi kabisa.
Upo.
Upo. Upo nyonyo, nipo mimi.
Sisi kama wanakwaya tunapenda kumzawadia Flora 50,000.
50,000 kwa Flora.
Tunapenda kumzawadia mama Ana shilingi 10,000.
10,000 mama Ana pokea.
Ya kwake kumlea Flora.
Ndio.
Ya mheshimiwa atatuwakilisha 10,000.
Safi kabisa. Na hiyo nyingine
kama wanakwaya tunampa shilingi 80,000 apokee.
Asante sana.
Maana hii ni ya vocha.
Ya vocha.
Mpigia mkulima. Vipi mnaendeleaje baba?
Okay, sawa.
Hii ya mheshimiwa.
Ya mheshimiwa.
Atakuwa anampigia Flora. Flora, mnaendeleaje wanangu?
Safi kabisa.
Sasa jamani, wapendwa, nimebakiza 5,000. Siwezi kurudi na 5,000. Mtagawana 2,500, 2,500. Asante.
DJ watoe sasa, watoe sasa.
Asante. Mdogo wetu Flora.
Okay.
Tunakutakia kila laheri.
Okay.
Zawadi kwa ajili ya Flora na mume wake 100,000, lakini kwa wazazi wetu pia 100,000.
Safi kabisa. Baba Sam anatoa 100,000 kwa Flora, lakini kwa wazazi pia 100,000. Na rafiki yake anamsindikiza kwa 20,000, nitazigawa mwenyewe. Naona msindikiza kwa 40,000.
Wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la washa.
5, 6, 7, 8, 9, 10. Hii hapa Baba Samu ametoa ni kwa ajili yenu. Lakini mwalimu wa kwaya aliongezea 20, 10 ya kwenu, 10 inabaki kwa hawa. Alafu binti alitoa 40, 20 na wapea nyie, 20 naenda huku. Kwa hiyo zote hizi sasa laki na 30 zote zinakuwa huku. Asanteni sana. Ya, barikiwa sana Baba Sam. Baba Sam. Baba Sam, Baba Sam na Baba Sam. Baba Sam. Ya. Makao karibu.
Makao, karibu.
Wanaitana baby, wanaitana sweetie, sweetie, my love.
Mheshimiwa, sijajua mheshimiwa diwani yuko wapi?
Tunaona kwa macho yetu, tayari majina yamebadilika. Wanaitana honey, wanaitana baby, wanaitana sweetie, sweetie, my love. Maisha yenu nyimbo nazo sala zidumu kwenu nyote. Upendo wake sura utawale maisha yenu. Nyimbo nazo sala zidumu kwenu nyote.
Zawadi ya mjomba ipokee.
Leo, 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 Mungu kuabudu na furaha watafunga pingu za maisha. Leo tunaona kwa macho yetu, tayari majina yamebadilika. Wanaitana honey, wanaitana baby, wanaitana sweetie, sweetie, my love.
Asante. Sio kwa kuimba huko Makao. Wanaitana sweetie, sweetie, sweetie na usiku umeingia na umeendelea sana.
Asante, haleluya. Basi naomba nimkabidhi maiki kwa kufuata protocol, kanisa lianze, baadaye kwaya itafuata na baadaye akina mama watafuata. Basi mzee wa kanisa, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya, kanisa la Makao, SDA Makao linawakabidhi na kuwazawadia wa mabwana harusi, bwana na bibi harusi kiasi cha shilingi 100,000.
Ya, harusi 100,000, ndio. Hilo ni kanisa. Twende inayofuata kwaya.
Kwaya, kwa niaba ya kwaya, Flora ni mwimbaji mwenzetu na tunamchangia kiasi cha shilingi 130,000.
Mnaitana sweet Sawa.
Ikipendeza isiishie hapo, 20,000 tutawapa wazazi pia.
Ya, iliwe 150,000 sasa. Safi kabisa. 130,000 weka huku, 20 wape wazazi. Mwenye laki umeshaweka, enyi waaminifu wa Bwana.
Kwenye 20 inatoka hapo hapo. Nawaongoza kwa 10,000, 10,000 watafute.
Mnajua, leteni zaka kamili. Leteni 20 kwa wazazi hapa. Mwalimu wa kwaya uko sawa? Wewe mwalimu wa kwaya uko sawa? Safi kabisa. Namna hiyo. Bado tu moja sasa.
Watafunga pingu za maisha. Leo tunaona
Safi kabisa. Akina mama, ilikuwa msemaji wa akina mama.
Wanaitana honey, wanaitana baby, wanaitana sweetie, sweetie. Wanaitana honey, wanaitana honey, wanaitana baby, wanaitana sweetie, sweetie, my love. Leo, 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 Mungu, kuabudu na furaha, watafunga pingu za maisha.
Mheshimiwa, naomba ukae. Bi harusi, naomba andae zawadi ya wazazi wote.
Kanisa la Wasabato, kanisa mama, tunamzawadia mpendwa wetu Flora 80,000.
Asante, anazawadia wifi yake shuka. Safi kabisa. Wamama tayari? Watoto mna lipi? Waongezee. Watoto toeni. Safi kabisa. Tunawapa, ya, safi kabisa, tunaweka huko. Hongereni. Mlete bi harusi pamoja na bwana harusi, lakini mlete mama Kulwa.
Sogea, sogea, ananisogeza.
Yes, asante.
Bwana ni mwema
wakati wote.
Ni kitendo cha ajabu sana Mama Ana alichokifanya cha kututunzia binti kwa miaka yote hiyo na kutuheshimisha. Yani nampa zawadi, naanza na Mheshimiwa Antoni kitambaa cha suti namzawadia.
Mtoto mpaka tena wafikishe hapo.
Nampa zawadi binti yetu Flora.
Binti yetu Flora.
Nampa vyombo vya thamani ya 100,000.
Yeah.
Nibebe.
Anapata kwanza, kuna hii hapa silicone, ni vya kisasa kabisa vya kutumia kwenye majiko ya gesi na ya umeme, sio ya moto ya vita nani.
Nampa na hotpot za kumwekea chakula mkulima wetu.
Na hotpot mama umepata hii hapa ya kumwekea mme wako chakula. Hongera sana Mama Kulwa. Kuna kahela? Una kahela Mama Kulwa? Aya mama Ana, njoo sasa ukae hapa tunamalizana na wewe, njoo upewe kahela. Mbona tu hela mnatukimbia hivi? Yes.
Nawapa shilingi 50,000 ya supu kesho.
Safi kabisa, mnapata 50,000 kutoka kwa Mama Kulwa. Wakati wa sasa naomba nimlete bi harusi pamoja na bwana harusi. Ana yuko wapi? Ana yuko wapi? Ya, mpeni tu baba kwa niaba atapokea.
Wakati wowote ushauri wao umeniletea mafanikio mema. Sasa naishi watu vizuri.
namna hiyo Safi kabisa.
Sasa naishi na watu vizuri.
Kabizini hiyo, shikeni wote. Shikeni wote.
Nawashukuru wazazi wangu wakati wowote.
Binti ametengeneza saa. Mama mlezi yuko hapo. Safi kabisa. Namna hiyo. Hongera Flora, we na mume wako kwa zawadi nzuri. Namna hiyo, lete na hiyo sasa.
Niliko wazazi wangu sina ndugu, lakini kutokana na usia wenu wazazi wangu.
Hongera, hongera sana.
Popote nilipo upo mama, unasema na moyo
Richi Mapicha
kwenye mazito
tayari. Naomba mwite hiyo ilete nyingine.
Ndo ngao yangu. Upendi nikijiraumu, nikipatacho ndo fungu la.
Wow.
Ulisema narudi utoto. Moyo unaniwaka moto.
Safi kabisa.
Ulivyoniendo siku haulali.
Namna hiyo.
Mama baridi kali.
Namna hiyo.
Ukanilinda kama mbonia.
Kwa kweli mmepata zawadi na itawakumbusha.
Pesa na mabonge bado.
Kumlea kwenu Flora haijawa haba.
Ufike upendo wako bado.
Safi kabisa.
Hata kama nikisema labda nikushukuru.
Tayari.
Pesa na mabonge bado. Hata nijenge nyumba mithili yekuru. Kufike upendo wako tayari udhalilike.
Asante. Baada ya hapo sasa maharusi wangu naomba sasa mrudi niwalete kamati kuu. Kamati
Temyose. Nali temyose aye temyose he mbujapi. Piko na nabile kutematino. Abamwe bakahawa babile kalabuni yombela. Balimani bukiriki amabuteka. Isilizengile henkane lya matucha. Gentlemen. Mlanya ikalaga kukomalago. Kobashirira basabi. Iye ni sandare. Sandare. Ni sandare tofalelo ni sandare. Hey! Tuki bana bane ni mweruru mkeme kusholoma sholoma. Yatoshiri na mpala. Yakomagiyo nayomba.
Iye nalangwa nuka bya kigoya jae jabamnu. Kinalangwa nuka bya kigoya jae jamamlani. Ungwana kweji natogilwe mbino homlayo ngwirago. Ungwana kweji natogilwe mbino homlayo.
DJ. Asante. Kamati oye! Kamati safi.
Sandare. Sandare munyamalelo ni sandare. Sandare gentleman ni sandare.
Hongera Muri Stationery kwa vitambulisho kwa wanakamati. Hongera sana Muri kwa kazi.
Batano baringi. Ulubo umona dikwa. Temyose. Ali temyose aye temyose he mbujapi. Piko na nabile kutematilo. Abamwe bakahawa babile kalabuni yombela.
Hii ndio zawadi. Kwa hiyo watu wa Mwanuzi subirini. Mzee Antoni. Yes.
Asante. Naomba sasa wanakamati, kabla hamjatoa zawadi, nianze na wazazi. Karibu baba na mama kwa ajili ya kutoa zawadi kwa mtoto wenu.
Bwana ni mwema.
Natalete nabo musungu. Mitambo yake ufuata baadaye. Mleni zonja tona nalikuwa nitoa mitumba watuko bane. Nate wachene. Nene nakesha peketa mafumo hawelelwa ha.
Harusi safi. Sisi kama wazazi walezi wa Flora tumeona tumzawadie kwa sababu tunajua anaenda kuanza maisha. Kwa hiyo tukawa tumemtafutia kitanda kizuri na nyinyi mnakiona, lakini tumemchukulia na godoro la Tanfoam mpaka mjukuu atakuja kukilalia. Kwa hiyo kwa upendo wa dhati tumewazawadia ili waende wakaanzie maisha na Mungu awatangulie.
Kamati safi. Hakika kamati mmetisha. Sisi tulisema wewe MC hatutishi. Sisi kama kamati kwanza tutoe shukrani zetu za dhati kwa wageni waliohudhuria kwenye sherehe hii. Hakika mmetupa, yani sijui nisemeje. Lakini kamati tumejipanga vizuri sana. Tutawazawadia shilingi 111,011. Au MC unasemaje? Upo?
Kwenye yani hiyo maana yake ni kwamba 100,000 na ngapi?
111,011.
Na maana ya siwatishi, ninaomba twende tuchape mpaka ifike 200,000. DJ achia mziki.
Chapa. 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 Chapa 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 chapa. Chapa. Bado inachapa, bado inachapa. Chapa. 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 Wanakamati mchape au tumwache MC? Tumwache MC apumzike. DJ. DJ.
Yeah. Angalau angalau. Si ha. DJ wape mziki waongeze hela. DJ wape mziki waongeze hela wanakamati.
Suchu wewe.
Chapa. Wanakamati bora mmetulia. Hii ni kuchapa, tunachapa. MC iko. Wewe hatuwezi. Bado tunachapa.
Shida jaja na mongo.
Chapa TANESCO.
DJ, DJ. DJ.
Makamu mwenyekiti chapa. Mbona mnachapa hizi za mabaki?
300,000. 280,000. Inajaa. 211,000. 230,000.
Okay. Eti MC bado unaongea.
Naweza kuongea.
Hivi hujui kwamba hii ndio makao? MC mbona unakuwa na kiherehere? Haujui ndio makao? 310,000. Hebu wekeni 40 iwe 350,000.
Nahisi imefika 360,000.
Ongezeni 40 iwe 50. DJ wape
Wanakamati vipi? Mbona mmechoka? Kamati msiniangushe.
Yes.
Wanakamati msiniangushe.
Bado.
Msiniangushe.
Asante. Asante. Kweli. Yaani hapa mpaka atengue kauli. Twende kwenye 100,000, twende 500,000. Atengue kauli.
Umetengua kauli. Unatutisha. Unatutisha. Tumekubali unatutisha.
Mimi sawa au tuendeende nini? Pake makao kwenye swala la hela. Haya ni kwenu huwa ni mambo madogo madogo sana.
Kumbe na wewe umejipanga.
Sasa niamini kwamba wanakamati mmefanya kazi kubwa, mengine yote ni kwa ajili tu ya kusherehesha. Ya yote haya tuliyoyazungumza sana, lengo tu ni kusherehesha. Ya sio ya kuondoka kwenda nayo, ila kama kuna jambo zuri basi unaenda nalo. Ila ukiona halina maana sana Unaliachia hapa hapa. Yote huwa ni kwa ajili ya kusherehesha, kufanya shughuli ya mtu ifane na tusionekane sisi ni kikwazo. Mimi niwapongeze sana.
Amina.
Mmefanya kazi kubwa sana. Kwanza mmeandaa shughuli ya kimjini kweli kweli. Si unaona ukumbi ulivyopendeza. MC nimelamba hela ya kutosha. Lakini chakula cha kutosha. Mziki tunao wa viwango.
Amina.
Kwa nini tusiwapongeze? Jipigieni makofi. Yeah, baada ya kusema hayo, makamu mwenyekiti, niamini sasa kamati imemaliza kazi.
Asante.
Baada ya hapo niwashukuru, asanteni. Basi kwaherini.
Asante.
Mama mdogo anatoa kitenge pea ya kwanza, pea ya pili. Mama, Mungu akubariki. Ya, kwenye kulia hapa ndo mnanichosha. Yaani ukoo wenu mnalia. Ya, anampa dada yake aliyemlea mwanae, aliyemlelea mtoto wa dada yake mpaka amepata mji. Chukua mama, na wewe Ikanga, hongera. Yaani kwa kweli hii nayo umetuwekea historia. Si hata wana makao mmeona, eh? Yaani historia, mtoto ambaye hana baba wala mama alafu unakaa naye na ndugu mpaka wanakuja wanalia machozi kwa ajili ya wewe kulea. Si utajisikia faraja? Endelea kulea wengine hivyo ukiwapata. Ya, hizi hapa zote ni kwa ajili ya kwenda sasa. Ya, pokea kishene. Baada ya hapo sasa na kikapu chukue, soraki, soraki, soraki kile kikapu hela.
Usindikizwe.
Ya, DJ, wasindikize wanakamati wangu.